Ndani ya dakika 7, naye tutampa dakika 7. Lengo ni kwenda taratibu, na haya mambo kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tunaenda moja kwa moja katika darasa zetu hizi tamu kabisa, zinatutia hamasa sisi ambao yawezekana mwaka huu hatukwenda, lakini kwa dua hizi zinazofanyika hapa inshallah mwakani tutaenda. Na kwa sababu mmeshapewa maagizo, baba pale,
Bwana, angalia huku na huku.
Mimi kuna kitu bado kinanikwaza katika roho yangu kwamba huko wapo kule sasa katika msongamano, na sisi tumeruhusiwa kwamba kugusana na mwanamke inakuwa huna udhu. Sasa sijajua kwamba kule kuna utaratibu gani au tutakwenda vipi, kwa sababu.
alafu shekhe atayajibu. Haya, twende kwa mzee Mtaimbo, maana mwandishi huyu naona ana hamu ya kumtwanga.
Tumezungumza kwamba Haji amepewa nafasi ya kuomba yeye na kumwombea mwenzake. Lakini hapo sasa katika dua.
Leo tutakuwa tumefunga kwenye swali hilo. Haya, tunawashukuru. Naam. Wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, alhamdulillah, tunashukuru kwa semina Allah Waislamu wenzio, lakini baadhi yetu tuna ndugu zetu ambao wamekufa sio Waislamu, pengine inawezekana akawa ni mama au baba, ni watu muhimu kwetu. Je, yafaa nao kuombea?
Yatajibiwa vizuri. Naomba voice kwa ajili ya maswali hayo.
Taban, bismillah, ni la baba yangu hapa. Amesema na alivyosema ni sawa. Kule tutakapokuwa kwenye ibada ya hija, maeneo mengi msongamano unaowajumuisha wanawake na wanamume kwa pamoja. Ikiwa nimemuelewa vizuri, ananiuliza juu ya kujichunga na masala ya tahara. Na katika zama ile kuna mchanganyiko wa wanawake na wanamume. Jawabu la kwanza ni kuongeza mwenyewe huo ujichungaji wako, ukijua tu kabisa miongoni mwa sharti za tawafu, na hasa lazima uwe mutatahir, ni tawafu bilbait. Katika tawafu lazima uwe na udhu, unanifahamu? Kwa sababu tawafu bimanzilati sala, tawafu ni kama swala, illa anna Allah abaha fihi kalam, ni kama swala. Kwa hivyo uwe na udhu. Muhimu ni kuongeza tahadhari ya wewe kujichunga. Na sallallahu alayhi wasallam, nenda ukiwa huchungichungi habari za huyu nimekutana naye mwanamke, huyu mwanamume, huyu nani, huyu. Ukifanya hayo yatakukuta matatizo makubwa sana. Wewe sema natufu hagusana nao, unajua sana na nani. Lakini mfano mwingine mimi nitakwambia tu baba yangu, vile vile tunakutana watu kwenye maeneo mengi ya mikusanyiko, halafu unachukua ile ghalabatu dhanni kwamba mimi ijengwe kwenye msingi wa uhakika. Hii dini inaendeshwa kwa hakika na wala sio kwa wasiwasi pamoja na mashaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sunna kwa mtamami istinja, anyunyizie maji kwenye nguo yake. Ni sunna kunyunyizia maji kwenye nguo yako baada ya kustanji. Hii ni sunna iliyothibiti. Maana yake haya maji unaijua ni kwamba ukitoka bafuni ukaja nje.